Chenye tija ni vema kuwa na mbegu bora, yaani ujue unapata wapi mbegu bora na ni mbegu gani yani mkulima ajipange mapema ili aweze kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo sisi kama TARI kwa upande wa alizeti, TARI tuna mbegu za aina tatu ambazo ni mbegu bora ikiwemo hii rekodi na kuna TARI na 2019 na TARI ILO 2019. Kwa hiyo hizo ni mbegu bora kwa upande wa alizeti, na hizi mbegu bora zina uwezo wa kuzaa vizuri kwa maana ya kuwa na mafuta mengi baada ya kuvuna na kukamuliwa. Na hayo mafuta kwa gunia la kilo 100 mkulima ana uwezo wa kupata kuanzia lita 32 hadi 34. Pia hizi
Tukiona mbegu hizi zina kichwa kimoja, ninashauri mkulima kwanza kabisa tuweze kuwa na uwezo wa kutofautisha mbegu hata zinapokuwa shambani. Mbegu nyingi tulizozoea kutumia au wakulima walizozoea kuzitumia ni zile ambazo utakuta zina vichwa vingi vidogo vidogo. Mbegu zile ukiziangalia utakuta tija yake ni ndogo, kwa sababu kunakuwa na ushindani katika utumiaji wa chakula, ambapo ule ushindani wa vichwa vingi vinapunguza uzaaji au tija kwenye alizeti. Kwa hiyo ni washauri wakulima wa nyanda za juu kusini, lakini Tanzania kwa ujumla, tuweze kuhakikisha kwamba ambao tupo karibu tufike kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kujifunza na kuona mbinu mbalimbali na aina mbalimbali za mbegu kwa kuona kwamba je, tofauti iliyopo kati ya mbegu zingine zinazotumika na zile ambazo TARI wamezibuni na kuzizalisha kwa kuzingatia kabisa kanuni za uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo mwaka huu wa kilimo ambao wakulima tutajiandaa, ni washauri tuweze kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora ambazo zimefanyiwa utafiti, lakini pia ambazo zimethibitishwa na TOSCI, ili yote hii kuhakikisha mkulima anaepuka zile gharama ambazo anaweza akaingia kama vile mbegu kuwa na magonjwa, lakini pia hata kutokukizi viwango vya mbegu.
Pia kanuni za kilimo bora cha alizeti ikiwemo kupanda kwa wakati, kutumia nafasi, kutumia mbolea na kutumia kiasi cha mbegu kinachotakiwa kwa eka. Basi mkulima unaweza ukapata magunia ya kilo 60, magunia 12 mpaka 15. Hapa tumepanda eka 106 na tunatarajia kwamba tutapata tani 60. Tani 60 hizi kama kila mkulima atalima hata angalau eka moja moja, ina wakulima 20,000, hii mbegu inawatosha. Shukuru sana serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha kwa ajili ya kuzalisha hizi mbegu bora za alizeti ambazo tunalenga kwamba wakulima waweze kupata mbegu bora za alizeti.
Tafiti ambazo haya mazao yetu yote yaendane na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano mambo ya magonjwa, mbegu ambazo tunalenga kuzitengeneza na kuzibuni ziwe zina ukinzani mkubwa na mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano ukame, magonjwa mbalimbali, wadudu. Kwa tumejikita huko. Sasa kwa sasa hivi tunajua nchi yetu inakabiliana na changamoto mbalimbali katika tasnia ya kilimo. Kwa mfano tunaangalia uhaba wa ngano, uhaba wa mafuta ambayo yanatokana na mazao ambayo yanatengeneza mafuta, jamii ya alizeti, michikichi, karanga na ufuta. Kwa hiyo sisi tafiti zetu tunajikita kwanza kutengeneza teknolojia ambazo zitaleta tija. Kwa mfano sasa kwenye zao la alizeti, ukiacha tafiti tunaona kuna upungufu mkubwa sana wa mbegu bora. Kwa hiyo sisi kama kituo tunashukuru serikali imetuwezesha kwa fedha na tumeweza kuzalisha mbegu ambayo itasaidia upatikanaji wa mbegu kwa wakulima, sambamba na kuhamasisha wakulima kuingia katika kilimo cha alizeti kwa sababu kina tija.
Yule sasa tumekuja na mkakati ili kuendana na matakwa ya serikali. Serikali kwanza inasema hivi, mojawapo ya matakwa ambayo mwelekeo inayotaka ni kwamba nchi ijitosheleze kwa mafuta. Lakini sio hivyo tu, Ukuaji vile vile wa kilimo, yani ukue kwa 10% mpaka itakapofika mwaka 30 kilimo kiwe kimekua kwa 10%. Kwa hali hiyo kilimo kitachangia GDP kubwa sana. Sasa ndio maana tumeamua kwamba TARI Uyole tujikite kabisa katika kutengeneza teknolojia ambazo zitakidhi matatizo kama yale, na ili kwamba mafuta yaweze kupatikana. Kwa mfano Uyole hapa tumezalisha sasa hizi alizeti. Kwa hiyo hili shamba hili ni mojawapo tu, lakini mashamba mengine yako kule, mengine yako Suruti kule. Lengo ni kwamba wananchi wasihangaike kabisa na kwamba teknolojia za mbegu zitapatikana wapi na kwamba mbegu zitapatikana wapi.
Mwaka juzi kwenye TARI Uyole waliponifundisha nikajua hii mbegu ya Rekodi, nikanunua nikaenda kuipanda. Nilipopanda nilipanda eka moja. Kwenye eka moja nilivuna gunia 10. Na gunia 10 ambalo nilipata gunia moja la kilo 75, unapata dumu la lita 20. Mimi kama mkulima niliona kwamba ni mbegu ambayo inanifaa, na kwa mwaka huu nimeongeza, nimepanda eka 2. Ninawashauri wakulima wenzangu kwamba waje hapa TARI Uyole nao wajifunze kupitia hii mbegu ya Rekodi, waichukue wakajaribu nao mashambani kwao ili wasaidie, labda tutatoka katika ile hali ya chini, kwa sababu nchi yetu ina shida kidogo ya mafuta. Kwa hii miaka miwili tumepata shida ya mafuta ya kupikia, lakini kama mkulima anaweza akapanda akapata hizo gunia na mafuta ya kutumia na familia yake, na anaweza akafanya biashara akauza.